Haya watu wangu, sikilizeni, nitaonyesha jinsi ya kupakia kila kitu hiki kwenye mabegi ya carry-on. Kwanza chagua nguo unazotaka kuvaa kulingana na shughuli za kila siku. Halafu weka nguo kwenye compression cubes. Kwenye backpack naweka dawa, chewing gum, Apple AirTag, vifaa vya kamera, cable ya chaji, miwani na vitamins. Pochi huu mdogo nitauwekea mahali pa urahisi kufikia ndani ya ndege. Naweka vifaa vya meno, ya ngozi, dawa ya kulala, brush ya nywele, lotion na maski ya macho. Na hii nawekea na wet ones, shout wipes, toilet wipes na wipes za miwani. Pochi hii nawekea na pasipoti, kadi zote za benki, kalamu, pesa, toilet wipes, perfume, vipodozi, lip mask na deodorant pia. Nilinunua hii backpack kutoka Amazon, lina nafasi kubwa sana. Napakia viatu, heels, sandals na water shoes. Hizi ndizo pochi ninazotaka kubeba. Wekea na headphones, mto wa shingo na feni kwa sababu joto ni kali sana huku. Halafu naweka sleep spray, earplugs, machine ya sauti, cords, Bluetooth speaker, slippers, poncho, cover ya simu, Polaroid, kremu ya jua, dawa ya dudu na plasters pia. Hizi begi za toiletries nilizinunua kutoka Amazon. Begi hii itabaki bafuni, kwa hivyo nimeweka vitu vya meno, ngozi na sabuni etc. Na hii begi la pili litakuwa kwa vipodozi, vifaa vya nywele na jewelry. Hii curling iron ni dual voltage, so kinafanya kazi hapa Marekani na katika nchi nyingine pia. Lazima nawekea na vipodozi vyote kwa sababu unajua mimi napenda kufanya full beat, full glam kila siku. Na hivyo ndivyo nilivyopakia kila kitu kwa siku 18 kwenye begi la carry-on. Haya, kwa herini!